Put the allegation.
You have put the allegation.
I have put the allegation.
So would you want to provide that with facts? When and where did the President of the Republic meet Al-Shabaab leaders?
I am saying William Ruto can answer that. Did he meet them or he did not meet them?
Are you saying he met No, the onus is on you.
The onus is on him.
He who alleges must prove.
He's the one to ask me to prove, not you. Or you are not his advocate, are you?
I'm a Kenyan.
You know, I know.
When you make an allegation, do you not expect...
But why did he answer the one on China?
No, no. When you make an allegation, do you want nobody to hold you account for what you allege?
Let me tell you, Yvonne.
And this is why we're asking you here now.
Let me tell Yvonne. This matter is under investigation by the Senate.
Did the president... No, that's fine.
Let me tell you what I'll not do.
That's understood. I just want to understand from you. You say the president met Al-Shabaab leaders. When and where? And for what purpose?
What I have said, that this allegation was made by the Senate.
No, this allegation was made by you, Mr. Gachagua.
But the other details on top of this bill. I was in America. Every bill has attendant facts and figures.
Mr. Gachagua, when we have an opportunity to speak with the members of the Senate of the United States, we'll pose the same question to them.
Yes. Yes, you will. You will.
Tonight, I am speaking with you, who has himself said that the president has met leaders of Al-Shabaab.
will. Yes. Let me tell you, Yvonne, what will not do, We will not prejudice investigations by giving details of what we know.
So we're going to ask you...
Even like RSIF, I have said I have a lot of information that is available to those who are investigating this matter.
Have you given all this information? Because this was a request that was given by the state authorities.
Don't worry. I was in America. I was in America.
You're here now.
I did many things in America.
We wadaku, nitaongea, this is the truth. Mimi nitaongea on my opinion. Kama utakuwa pia na opinion yako utatoa hapo kwa comment section. But for me, sijasema sipendi Gachagua na sipendi Ruto. Why Gachagua every time akienda kufanyiwa interview, Ruto this, Ruto that, Ruto this, Ruto that, Ruto this, Ruto that? Anako tu statement ingine yenye anaweza kwenda kukaa. A very good question Yvonne Makwara amemuuliza. A very good question. Alafu Rigathi Gachagua anasema ati aenda aulize Ruto. Yvonne Makwara amemuuliza aje, when did Ruto alienda kukaa meeting na Al-Shabaab, wakubwa Al-Shabaab? Guys, to be honest, you people, you are judging Ruto, you hate Ruto, but because of economy, but I'll tell you for free. This is for free. Si ati niko kwa upande wa Ruto ama niko kwa upande, hata mimi naumia kama mwananchi. But to be honest, hakuna government mzuri kama William Samoei Ruto. Everywhere, every country we have taxes. Na kama hujaipanda ndege, hawezi kujua tax ndio gari ya kwenda wapi ama tax ndio kusema nini. You are just Kenya complaining about taxi. Na wewe ukikanyaga nje huku kwanza Saudi ndio economy iko juu, tax iko juu. Uliza watu wanajitegemea ndio watakwambia. Ndio watakwambia. Okay, according to me, so you people, you're just judging Ruto, Ruto afanyi maendeleo, Ruto afanyi hivi. Ruto ni president. Ruto ni boss. Let me ask you a woman a question. Wacha nikuulize mwanamke. Uko unafanya kazi ya nyumba. I'm just asking you a question. Uko unafanya kazi ya nyumba. Wewe ndio mpishi, wewe ndio cleaner, wewe ndio okay. Okay, randomly unafanya kazi zote za nyumba. Wewe ndio house manager. Remember you have your boss and wewe ndio house manager. Kwa hiyo nyumba yenye unafanya kazi, baby girl, sabuni imeisha, chumvi imeisha, nini imeisha, kila kitu tuseme tu sabuni imeisha. Wewe ndio unafua. Boss ako kazini. Boss atakuja kujua sabuni imeisha kwa nyumba ama wewe mfanyikazi ndio utaenda kuambia mdozi wako, boss, naona sabuni yangu imeisha. Naona nikifulia leo, kesho sabuni itakuwa imeisha. Boss wako anakaa chini akijua ya kwamba sabuni ya msichana wangu inaenda kuisha. Wakati anaenda shopping anakukuja na sabuni kutoka kazini, ama anapitia anasema I will do the shopping. Usifue leo, kesho nitaenda shopping, nilete sabuni ufue nguo.
Si ni ukweli? Wanafunzi wako shuleni wanasoma. Remember, hapo kitambo si tukisoma kulikuwanga na headmaster. Saa hii ni principal. Saa hii ni principal. Si tulikuwanga na headmaster, saa hii ni principal. Walimu wako kwa darasa wanasomesha wale watu wameajiriwa kazi. Na nani? Na principal. Principal ndio mkubwa, ameajiri hawa watu kazi. Principal ndio head of the hiyo shule. Mwanafunzi ikiwa kwa darasa yako watoto hawana textbook, watoto hawana nini, watoto hawana nini, you need to go to principal. Kaa chini na principal wako, ongea, darasa langu liko hivi, darasa. Principal atakaa chini kama anajua. Principal akisema ni time ya meeting ya wazazi, anajua vile ataelezea wale wazazi. Sasa nyinyi mnamlaumu Ruto hafanyi mimi siko upande wa Ruto actually. Mnamlaumu Ruto hafanyi kazi zake. And yet watu mnafaa mlaumu ni wabunge wenyu. Uko na MP. Okay. Uko na women rep. Uko na members of parliament. Uko na MCA. Uko na governor na uko na senator. Upo? Hao ndio wale watu wenye ambapo unafaa muende muwalilie ndio wachukue hii ripoti wapeleke kwa president. Mnaenda kuattack president and yet nyinyi wenyewe wananchi mko na watu wanawarule kwa country yenu, kwa kijiji chenyu, yani kwa okay, Kenya ni continent, Africa ni continent. Okay, tuseme kama Kenya, tuseme kama watu wa Kakamega County, wacha nitumie Kakamega County. Mtu kama MCA, tuseme members of parliament. Sasa tuache tuanze na members of parliament. Members of parliament, huyu ni tuseme tu ni MP, anaenda anapita pale kwa barabara, anaona kuna matope, kuna matope iko pale, hii barabara inafaa itengenezwe. Anafaa chukue hiyo ripoti apeleke kwa ofisi ya senator. Ofisi ya senator ichukue ipeleke kwa ofisi ya governor. Yule mtu mwenye ako pale governor ndio anakuanga hivi karibu kufika na president. Yeye ndiye anafaa tume barua ifike kwa president, aseme kwa area yangu barabara fulani imechibuka, inatakana pesa fulani fulani, president abebe pesa akupee ufanye nini, utengeneze barabara. And yet president anabeba pesa anawapea. Akishawapea mnakula hizo pesa, mnaanza kulaumu president ni mbaya. Nyinyi, okay, I'm not perfect of mimi si mtu politician. I don't like politician. I do mushene. I don't do politician. But according vile mna attack William Samoei Ruto, it seemed like Al-Shabaab alikuwa hapa Uhunye akikuwa. Al-Shabaab amekuwa Kibaki akikuwa. Sisi tumezaliwa kitambo, tunajua Al-Shabaab. We know Al-Shabaab very well. Very well. If Gachagua anataka kurunning mate upresident, a running mate kwa upande wake, unaenda kupiganisha mpinzani wako ama unaenda kupiganisha president, unampiganisha. Aya, wananchi wanakufata. Let me tell you, my fellow Kenyans, this I'll tell the free. Mark hii tarehe na mark haya maneno. If Rigathi Gachagua will be the Republic of Kenya president, I'm telling you, you will suffer. Better Ruto times 1000. Why? Niko na three reasons za kukwambia on my side. Jambo la kwanza, Rigathi Gachagua ni mkabila. Huyo mtu ni mkabila. I'm telling you, Maina. Huyo mwanaume akikuja akikuwa president of Republic of Kenya. Wakikuyu wa nini? Sorry. Waluhya hawatakuwa kwa government, Wakale hawatakuwa kwa government, Wakamba hawatakuwa kwa government, Wakisii hawatakuwa kwa government. All hiyo government yote itaruliwa na Wakikuyu. I'm telling the truth. And this is fact. This is fact. Mimi nimekuja kuona Ruto hana ukabila. Why? If Ruto anafanya kitu, afanye kitu ati ako na ukabila. Mimi siwezi kusema Ruto one term. I'm still just saying Ruto two term, even three term. Ruto is the kind of president mwenye anaweza kuenda nchi ya ng'ambo akatuwakilisha as a president. This is free.
Siwezi kaa mahali nimekaa naenda kuvotia Gachagua. Am I stupid? Am I mad? Okay, first of all, mimi siwezi kuvotia Gachagua. Si ati namchukia. Si ati nachukia Gachagua. Simchukii, nampenda. Lakini yale maneno yake anaongea, badala aongee yake yenye ameitiwa pale, anaenda kuongea ya watu. Alitoka kwa Matiang'i, sijui akaongea kwa nani, Musyoka, sijui ameongea kwa nani. Yani Gachagua akienda mahali kukaa kuongea, in speech yake anaongeanga tu kabila. Speech yake anaongeanga tu president. Hana kitu ya maana ya kuongea mbele ya watu. Sasa huyo ndio mna expect akuwe president? Gachagua ni mtu mwenye amesababisha vifo. I'm telling you the truth. Hizi siku tatu nne zenye Gachagua amekuwa ako nje, country was so good, country was so silent, everybody was so polite. The moment amekanyaga hivi, kwisha. Tasia kunachomeka. Tasia kunachomeka moto. Nooks. Mi sichukii Gachagua, but no. Gachagua ni cursed. Ni mtu ambaye akikuwa president you will suffer. You plus me. I'm telling you, you plus me. Huyo sasa ndiye atapush economy. Nyinyi mnalaumu Ruto bure. If mtu akiulize unachukia Ruto kwa nini? Utapeana sababu gani zenye unafanya unachukia Ruto? Sababu gani? Sipendi Ruto ati kwa sababu anapea watu 2 million, ati kwa sababu anajengea watu. I don't know Ruto. Ruto, he is my president. I don't know, I don't met Ruto, sijai kutana na yeye, but ukiulizwa swali, unachukia Ruto, utasema unachukia Ruto kwa sababu gani? Kama governor wa Nairobi peke yake, Nairobi, ameshindwa kufanya kazi. Hiyo ni responsibility yake, inafaa afanye kazi, ama ni responsibility ya Ruto? You guy, are you thinking? Ama hii sindano ya corona, vile watu walidungwa kule Kenya, Tukidungwa, ama imeaffect watu vichwa? You tell me you are hating Ruto, Ruto hafanyi kazi yake, and yet mko na watu nyuma background, mko watu nyuma yenyu. MCA ni wa nini? MP ni wa nani? Aya, so nani? O, nani anajiita aje huyu senator? Ni kazi gani yake? Governor ni kazi yake, kazi gani yake? Yeye ndiye anafaa kwenda kwa mkubwa, kuambia mkubwa, naona nini, constituency yangu imeharibika. Kuna mahali panatakikana wamama wapate mbolea, wamama walimiwe. Kuna mahali natakikana barabara imekuwa duni, barabara itengenezwe. But nyinyi hamwezi enda kuambia president. You are just blaming president. Ruto hafanyi hiyo kazi, and yet mumesahau ya kwamba mko na watu wenye wamewasimamia. Mnavotianga governor, senator. Bas, stories za governor, senator, MPA, MCA, whatever, hizo zote zitolewe. Bas abaki president peke yake. Ndio president asipofanya hiyo kazi, mnasema president hajafanya hiyo kazi. But yet mna blame president. Na president mwenyewe, watu hawajaenda kwa ofisi ya. Mimi saa hii nafanya kazi. I am a chef. Spice ikiisha, nitaenda kupigia Mwarabu wangu simu ama nitamtumia message nimwambie spice fulani imeisha, turmeric imeisha, pilau masala imeisha. Anakaa kwa timetable yake akijua msichana wangu aliniambia leo tunataka tukule pilau na hakuna pilau masala, tutakula nini? Inabidi ameenda kununua, amekuambia pilau nini, pilau masala ndio hii, pika pilau tukule. Nyinyi wabunge wenyu hawaendi kwa complain kwa Ruto, lakini mko radhi kumpiga Ruto mawe. Gachagua akikuwa president, Gachagua anapigana na mimi, hata ikikuwa tu ni Ruto anatoka, Gachagua na Mkisii, heri tu nipe Mkisii. Actually, heri nipe Matiang'i. Though will be strict, but ni heri tu nipe Matiang'i. Because Gachagua anagonganisha watu. This man anagonganisha watu. People are dying because of Gachagua. Tulikuwa tuna blame Raila. Raila this, Raila that, Raila this. Sai Raila alitulia. Sai mtu mwenye aka anahangaisha watu ni Gachagua. Sijasema mimi nachukia Gachagua. Mimi napenda Gachagua sana. Lakini sasa akienda kufanyiwa interview, nini anaongeanga ya maana? Hawezi kuongea story yake.
Vile anataka kukuwa president, what I will do when I will be the president, I will make sure watoto wamefanya hii, I will make sure wananchi wamefanya. Haizi ongelelea hiyo kitu. But what he is saying, Ruto corruption, Ruto mwizi, Ruto Al-Shabaab, Ruto this. Bila Ruto Gachagua hawezi kusurvive. Bila kutamka jina Ruto kwa mdomo yake, Gachagua hawezi kusurvive. I'm telling you, and this is fact. Na kuna mahali mtanipeleka. Kwa sababu tell me Maina, mtu tu ameitwa, watu tunamuona millions of people, tumeconcentrate na masimu zetu pale, tunapika tukiwa hivi, unaangalia tu simu, Lakini kitu yenye anaongea maana inatoka kwa mdomo pale hakuna. Wewe ukiulizwa ni nini Gachagua aliongea maana, wewe unasema one term kwa comment section. One term, one term. Huyu one term tujakata, yeye ndiye alikuja na one term. Let me tell you, you will shock you. Mtakuwa shocked President William Samoei Ruto akiannouncewa President Republic of Kenya season 2. Because huwezi kuchukia mtu bure. Gachagua hawezi kucampaign kitu, akuje tu ajieleze, I want impeachment, leo nataka kuongea about how I will stay with my fellow Kenyans, how I will be president, how I want my fellow Kenyans to be, how I will take economy to be down, how I will do this, how I will do this. Yeah. Hali ya mkeka ni hali ya gunia. Tulisema Kibaki ni mbaya, Kibaki akatoka, Uhunye amekuja, Uhuru must go, Uhuru must go, Uhuru must go, Uhuru corruption, Uhuru mwizi, Uhuru muuaji, Uhuru tererere, Uhuru tererere, Uhuru ametoka. Tumeingia kwa Ruto, Ruto this, Ruto killer, Ruto ye, Ruto ngwe, Ruto nyunyu, Ruto nene nene nene. Ruto atatoka, mpate Gachagua, mtaanza Gachagua ngwe, Gachagua ngwe. Tafuteni president wa maana bwana. Mimi wakisema tu Ruto atoke tu, yani Ruto kutoka kwa ile kiti, mko na two option. Mkitaka mtoe huyo Ruto kwa kiti, either muue atoke duniani, ama mfanye akuwe mad na atoroke Kenya. Hiyo ndio itakuwa tu the only option yenye mnaweza kuwin hiyo kiti, but other than that, Ruto tano tena. Economy iko kila mahali, economy iko kila mahali ya you guys. Sasa wachukue tu Saudi Arabia waeke Kenya na wachukue Kenya waeke Saudi. Wewe ushanunua credit ya 20 unapata ndani ni 70 nini 17, 3 bob zako zimeenda wapi? Unanunua kitu 5.15. Hii 15 si ni tax ama si tax? Unanunua tu hii kitu 3.7, hii 7 si ni tax? Hii 7 si ni tax? Ukitaka kukuwa na credit ya maana lazima ukuwe na 115. Inaingia 100, 15 zimeenda wapi? Before you choose the president, you my fellow Kenyans, before you sat down, you choose your president. Think twice. Choose wisely. The moment mtachukua Rigathi Gachagua, huyo mwanaume ni mkabila. Oh, yani mimi kitu ilifanya tu nika hate, simchukii, lakini mimi kitu ilifanya nikachukia Rigathi Gachagua ni mkabila. Hapendi Wajaluo, hapendi Waluhya, hapendi Wakale, hapendi Wakamba. Anapenda Wakikuyu peke yake. The moment Rigathi Gachagua atakuwa president, as a Luhya, Jaluo, we will be finished. We will be finished. I'm telling you Maina, we will be finished. Mimi siwezi kukupea advice ati mimi if I will be Kenya, inshallah I will vote for Ruto. Mimi ndavotia tu Ruto roho safi, kura yangu nimwambie ndio hiyo, chukua. Ukianguka uanguke, because Ruto hii muda amekaa tumeona, hata kama Ruto ni mkora, but ni mkora wa akili, sio mkora. Kila mtu pale ni mkora. Uhuru ameiba mamilioni ngapi na akaondoka? Hello. Uhuru ameiba mamilioni ngapi? Sasa huyu Gachagua ndiye atakuwa perfect? Huyu Gachagua ndiye atakuwa perfect? Like, who does that? Who? Ai, mnikujia tuna, hata mnikujia tuna helicopter, nimeongea yangu imenitoka. For me, Gachagua for president, no. Ni mkabila.
Ni mkabila. Waluya, Wajaluo, mutafukuzwa Nairobi nyinyi. Mutafukuzwa Kenya nyinyi. Mtatafuta mahali mtakaa. Mark hii video. 2027 mtakuja kuview tena. Thank you.